Naomba ujitambulishe, utuambie jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi, na nipe hadithi yako hasa umewahi kutwa na ukame na ilikuwaje hiyo experience?
Kwa majina yangu ni Samuel Mureu, mimi ni daktari na pia mimi ni mkulima. Nafanya kazi katika shamba la Usiligi Farm. Mimi ni kama livestock manager. So kwa leo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa hay making. Hay ni chakula mzuri na ni chakula ya ng'ombe kwa sana sana kwa ruminants juu inasaidia tumbo yao. So inawasaidia kustore ile chakula vizuri. Nakumbuka vizuri sana mwaka wa 2022 tulipatwa sana na kiangazi sisi kama Wamasai ama sisi kama wafugaji, na tulipoteza ng'ombe wetu sana. Nakumbuka vizuri sana kwa sababu wakati huo nilikuwa chuo kikuu na wakati huo tulipoteza mifugo wengi sana. Nakumbuka sana mimi kama nikiwa chuo kikuu nilikuwa nauza ng'ombe mmoja, na wakati huo ng'ombe inaweza enda hadi 100,000, na nilikuwa nauza hiyo ng'ombe moja na inanitoshelesha kwa semester mzima. Wakati kiangazi ilikuja, ng'ombe moja ilikuwa inauzwa hata kwa 1,000. So ilituathiri sana, ilibidi hata niuze ng'ombe zetu wote ndio nipate ile pesa ya kupata ile school fees. Na ni mimi tu kwa ile upendo yenye nilikuwa nayo kwa ng'ombe. Tunapenda sisi kama Wamasai, kuna ile utamaduni yenye inatufanya tukuwe na ile connection na ng'ombe, ndio inatuathiri sana. Tunafaa tuone hii kazi ya ng'ombe ikiwe ni kama biashara, tusijiumize. Nilikataa kuuza wakati huo na labda ningeuza pesa mzuri, lakini baada ya kiangazi kuja bado tu nilipoteza wale ng'ombe wangu na bado sikupata ile pesa, na bado pia niliafektiwa kwa sababu ilibidi ni defer ama nikose kwenda shule wakati huo juu ya kiangazi. So ile kitu nahimiza tena wafugaji wetu ama Wamasai wetu, tujitahidi sana na tuweze kupanda nyasi. Nyasi ni muhimu sana. Kama hivyo tumeona leo tulikuwa tunatengeneza hay. Hay inatusaidia sana kwa sababu ni mzuri kwanza kwa wale ng'ombe wanaitwa ruminant, kwa sababu inasaidia kuhold the rumen. Alafu pia tukiconserve hii hay yetu itategemea kama uko na ekari mia ngapi ama eka ngapi. Ile kitu muhimu tu ni wewe utenge pahali kadogo, ufence, utenganishe ardhi yako into paddocks na uweke nyasi yako upande. Hata kama utakuwa unakata wakati wa baada ya mvua, baada ya July maybe ama June, unakata zile nyasi zako na itakusaidia wakati mwingine, wakati wa kiangazi. Mwanzo tunajua saa hii baada ya miaka 5 tunapata kiangazi. Tunajua tunaenda mwaka wa 2027. Hatujui na hatuelewi kama kweli tutapata ile kiangazi na itatuathiri sana tena. So inafaa tujue ya kwamba hii kitu iko na tunafaa tujue kwamba tunafaa to adapt to these challenges, na hii ndi mojawapo.
Swali langu lingine, wakati unawahimiza hawa wafugaji waweke nyasi, je, kuna aina specific ya nyasi ambaye wanafaa wapande, na katika ule upanzi wakishafikia mwezi gani ndio tunaanza kukata?
So sisi tunatumia kitu inaitwa Boma Rhodes. Boma Rhodes ndio tunatumia kama hay. So unapanda wakati wa mvua na seeds ziko available all at the agrovet. So unaenda tu kwa agrovet unawauliza kama wako na hiyo Boma Rhodes yenyewe tunatengeneza nayo hay. Hii hay unapanda wakati wa mvua kama March ama April. Baada ya hapo utaipatia tu kama miezi 2 itakuwa tayari kuvunwa. Tunasemanga ni 75% flowering. Unaikata, unaipreserve vizuri. Kama saa hii unaona tunakata. Baada ya hapo tunapatia jua ikaushe kidogo, alafu tunaibale na tunaweka pahali pazuri. Ni muhimu pia ustore chakula yako kwa pahali pazuri isipate unyevu, na pia uhakikishe kwamba hakuna hatari ile ya moto, kwa sababu hay ikishika moto inakuwa hatari kwetu na pia inaweza kusababisha hasara, kwa sababu ulitumia gharama mingi sana kuibale, kuipanda, alafu itakuwa hasara kwa mkulima. So ni muhimu pia kuiweka vizuri na utunze nyasi yako vizuri.
Tufyeke pamoja, wakati unafanya ile tunaita baling, unahitaji pia kutumia labda trakta, lakini gharama itakuwa juu kwa yule mtu ambaye hana trakta, afanyeje yeye?
Sisi hapa tuko na ile uwezo wa kutumia tractors, lakini kwa ule mkulima mwenye hana ile uwezo wa kutumia tractor, unaweza hata kata kwa mikono ama utumie ile tunaita brush cutter, ile ina yote, bora tu ile kitu tunahimiza sana ni uwe ukuwe na hiyo nyasi. So itategemea ile tu ile, na hata kama hata una ile tractor ya kubale, wewe mwenyewe unaweza jitengenezea ka box, uifinye ndani na uweke ile nyasi yako na uifunge vizuri. Hiyo tu haina shida. Hata kama utapreserve na namna hiyo, yote yote bado tu ni nyasi na itakusaidia wewe mwenyewe. Kuna zile balers zinatoa up to 15 kgs, kama hii yetu inatoa up to 20 kgs. Kwa mkulima yoyote haitategemea. The method is ama ile umuhimu ya wako ama kuchukuliwa kama wewe mkulima, it doesn't matter, kwa sababu hata kama nimebale 20 kgs ama nimebale 30 kgs, cha muhimu ya kwamba ni ile ukuwe na nyasi. So uifunge vizuri na uweke pahali pazuri, kwa sababu ile nutritional value Bado tu ni the same. Ikiwa ni kilo 20, ikiwa ni kilo 50, bado nutrition value ni ile ile tu imebaki. So cha muhimu sana ni kuweka ile nyasi yako na kuipreserve vizuri. Hiyo ndio kitu muhimu.
Kuna wakati ambapo tunafanya kitu inaitwa silage. Je, kwa hay tunaifanyeje ili tupate kuhifadhi kwa muda mrefu na pia kupatia mchanganyiko ulio bora?
Hii hay yetu pia tunaweza tumia kwa kitu tunaisemanga haylage. Haylage ni ile unaifungia chini, unaongeza kitu inaitwa molasses, unaongeza unga, alafu unaifunikia chini, unaweka karatasi chini, unaifunikia vizuri isipate unyevu na itoe hewa yote. Hiyo ndio njia ingine ya kuweza, na inaweza kaa kwa miaka ile yenye unataka. So hata kama ni miaka 20 ama miaka 30, bora tu wewe ukuwe na nyasi yako ya kujisaidia wakati wa kiangazi. Na pia tumesema ni iko na hatari sana ya moto. So ni muhimu sana kuiweka vizuri na ukuwe na ile kitu tunaitwa fire extinguisher. Kama hauna hiyo fire extinguisher, hata mchanga yenyewe unaziweka kwa madramu na pia itakusaidia wakati moto unapotokea. Na pia hii kazi yetu ya hay unaweza fanya kama biashara. Biashara unaweza uza ile hay yako kwa mtu mwingine. Wakati wa kiangazi hii hay yako itakuwa faida kwako sana, kwa sababu ina pesa mingi sana. So hata kama wewe hauna zile mifugo, wakati wa kiangazi utakuwa milionea kwa sababu ya hii kazi ya kufanya beli. Hii hay yetu unaweza uza kuanzia shilingi 300 mpaka 500 kutegemea na ile kgs ya hay.
Nimenunua kutoka kwako, nikunze namna nafaa kusaga saga ama nitawapatia hivyo hivyo na nitaongeza.
Hii hay yetu ukishanunua, kwa sababu ni already, kuna wakati wa kiangazi hautataka kujua kama utatenganya na kitu kingine, lakini ni muhimu. Nimesema hay inasaidia sana sana kwa ruminants. Iwe unapatia ng'ombe yako silage, iwe unapatia green matter, lazima ukuwe na hay. Hay ni muhimu kwa sababu ruminants wako na ile kitu tunaita rumen. And for that food ikae hapo kwa tumbo kwa muda mrefu, ile nutrients ziabsorbiwe, lazima ikuwe na hay, kwa sababu hay inashikilia, so that absorption takes place. Ile chakula yenye unapatia ng'ombe yako, iwe ni green matter, iwe ni silage, ikuwe absorbed na ikuwe utilized by the animal, isikuwe imeenda waste kwako.
Kuna mtu ambaye hatuamini sana kwa kitu inaitwa dry matter. Wewe kama mtaalamu utamweleza?
Dry matter ni muhimu sana kwa ng'ombe, kama venye nimezungumzia kwamba sana sana kwa ruminants. It is very important because of their rumen function. They really require it na wanahitaji kwa juu ni muhimu sana kwao. So venye tu nimesema inahitaji sana kwa sababu ya microbes na pia ile kukaa kwa chakula kwa tumbo kwa muda mrefu, ile nutrients yako yenye umepea ng'ombe, iwe ni green matter ama iwe ni silage, iweze kuutiliziwa na yule ng'ombe, isiende waste. Ukipea ng'ombe wako greens bila hay, itatoka tu ikiendanga. So utapata ile choo chako ama kile kinyesi chako cha ng'ombe itakuwa na wastage mingi sana ambaye ingekupatia faida kwa ng'ombe wako. So ni muhimu sana, inatakiwa kwamba ng'ombe akule 5 kgs of hay every day. It depends, hata kama unapatia silage ama unapatia any other food ama any other green matter, lazima hay ikuwe ndani ya hiyo chakula kwa sababu ni muhimu sana kwa ng'ombe, especially ruminants.
Sana ndugu, nimeshukuru sana maelezo makubwa kabisa kwako mtazamaji ambaye ametufuatilia na furahi umesoma. Kuna jambo ambalo ametaja na jambo hili ni kwamba huenda ukakutwa na ukame, na ukame unapotokea sisi sote hatuna uwezo wa kujua wala kudhibiti, lakini kuna swala ambalo tunaweza fanya ni kupanda nyasi aina ya Boma Rhodes, na baadaye tunajaliwa hay, na amesema kwamba kuna uhifadhi wake ambao tunausema haylage, si silage. Sasa jambo ambalo litakufaa wewe kule nyumbani bila wasiwasi. Nashukuru sana kwako kwa kutufuatilia mtazamaji, namshukuru mpiga picha pia Isinta, mzalishaji Lois na aliyetuleta hapa. Tunafurahi sana kwamba ametufikisha hapa na bila wasiwasi nakamilisha nikishukuru pia wale ambao walifanikisha kipindi hiki peperusho kupitia runinga ya Citizen. Nisemeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.